Kwenye kitabu cha Safari ya Maisha cha hayati Mwalimu Mwinyi, amekutaja wewe kama ni miongoni mwa watu ambao walimnyima usingizi. Nini hicho ambacho ulikuwa unakifanya mpaka ukaingia kwenye kitabu cha hayati?
Wakati wa vuguvugu la mfumo wa vyama vingi vya siasa, ujue Mzee Mwinyi ndio alifanya mageuzi makubwa ya kisiasa hapa nchini, kwa sababu wakati ule wa yuko madarakani, hasa kipindi chake cha pili cha mwaka ule wa 90 mpaka 95, ndio mageuzi makubwa yalifanyika ya kuleta mfumo wa vyama vingi vya siasa kwa mujibu wa sheria na changamoto zilizojitokeza. Na yeye ndio alikuwa anaondoka 95, akabidi rais mwingine, na inakuwa ndio uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi vya siasa ile 95. Wakati huo sisi na hasa mimi kwa mfano, kwa upande wangu nilikuwa ni kiongozi wa vijana katika mageuzi ya nchi hii. Na kwa kuwa nilikuwa kiongozi wa vijana, na vijana wakati huo tuna nguvu ya kuhoji, tuna nguvu ya kushawishi, tuna nguvu ya kutembea huku na kule. Kwa hivyo wakati huo anachosema sisi tulikuwa tuogopi. Kwa mfano kuwekwa detention, mimi nimewekwa, nimefungwa wakati huo, kupigwa na jeshi la polisi, na wakati huo kuna radio wakati huo tunapambana, alikuwa RPC Dar es Salaam Tryphon Maji, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, ndio alikuwa pekee anaweza akatoa taarifa sasa hali ya nchi iko hivi iko hivi. Na wakati tulikuwa tunatandikwa kweli kweli kila leo. Yes, wakati tunaenda pale Jangwani pale, wakati mzee Mtikila, yani mchungaji Mtikila ametiwa ndani, tunalazimisha tunaenda kuteka Ikulu ili Mtikila atolewe ndani. Tunafika hapo DIT hapo Mnazi Mmoja hapo, tunapigwa sawa sawa mabomu, tunasambaratishwa, tunafanya nini, tulikuwa hatujali. Ndio sababu
Mlitaka kuuteka Ikulu?
Yes, tulikuwa tunataka tuteke Ikulu wakati ule,
Mzee Mbatia.
kwa sababu wakati ule tunasema kwamba nguvu ya umma, nguvu ya vijana, vijana ndio wenye fursa. Na wakati unakuta walikuwa wanaleta mageuzi sasa ya kusema cost sharing, yani wazazi nao wachangie gharama za kuendesha vyuo vikuu. Tukasema hapana, ilikuwa ni masharti ya IMF huko na World Bank. Tukawa tunasema hapana. Kwa hivyo tukawa tunakuwa na nguvu yani ya vijana kuto kulala. Wazee wakishatoa maelekezo yao, kina Mabere Marando, wakina Christopher Mtikila, wakishatupa tu mwanga, mnafanya kazi. Sisi hatulali usiku na mchana, tunafanya kazi. Ndio maana unakuta Mzee Mwinyi alinitaja kwenye kitabu chake cha kusema ni mmoja wapo watu waliomnyima usingizi wakati wa utawala wake, kwa sababu sisi tulitaka mabadiliko chanya. Na wakati huo kulikuwa na sheria 40 za ukandamizaji, ikiwa kuna sheria ya kuto kutoa uhuru wa vyombo vya habari. Tulikuwa tunapigania kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba vyombo vya habari ni muhimili wa nne wa dola usio rasmi. Nguvu ya habari iliyo sahihi, nguvu ya habari ikienda, vyombo vya habari vikipewa fursa, vyombo vya habari vikiwa na ushindani, taifa litapata maendeleo endelevu.